Mimi naitwa Nasibu Abdalla Selemani, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi tawi la Kariakoo Kaskazini, ambapo inapatikana kwenye kata ya Kariakoo tawi hilo. Sisi kwa idadi tuna matawi matatu: Kariakoo Kaskazini, Kariakoo Mashariki na Kariakoo Magharibi. Kwa upande wa uchaguzi wa leo umekwenda vizuri, kila mgombea amepata haki yake ya msingi, na kwenye hilo kura zimepigwa. Aliyeongoza kwa kura ni Bwana Haji Manara, ambapo mshindi wa kwanza ni yeye, mshindi wa pili ambaye anaitwa Daudi Simba, mshindi wa tatu anaitwa Masamaki. Huyu wa nne yeye alipata kura 0, hakupata bahati ya kupigiwa kura, ambaye ni Siza Mazongera. Lakini tunashukuru uchaguzi umefanyika kwa haki, hakuna aliyedhulumiwa na kura zote zimepigwa ni 255 na hakuna iliyoharibika. Ndio.
Sawa, umesema mshindi wa kwanza ni Haji Manara kwenye kura hizi za maoni. Pengine kwa Mtanzania ambaye afahamu na kazani kwamba tayari moja kwa moja Haji Manara ndio atenda kukipeperusha chama, utaratibu uko vipi pengine kwa Mtanzania ambaye afahamu?
Utaratibu wa Chama cha Mapinduzi sio kwamba umeishia hapo. Kuna uteuzi wa ngazi za juu ambapo ukitoka hapo tunakwenda ngazi ya kata, wanakaa kamati ya siasa, tunaondoka na kwenda wilayani, ambapo kwa mkoa ndio itatuletea ambaye atatupeperushia bendera ya Chama cha Mapinduzi kwenye uchaguzi mkuu, kwenye kampeni za uchaguzi mkuu. Ni hivyo.
Kwa upande wenu kama ambavyo umezungumza, uchaguzi umeenda vizuri na umekuwa ni wa uhuru na haki, lakini tumeona baadhi ya sehemu kumekuwa kuna changamoto za hapa na pale. Pengine unaweza kuwashare na Tanzania, pengine kuna changamoto yoyote mbali na ambazo pengine tumekuwa tukiziona, lakini nyinyi wakati mnaendelea na zoezi zima la uchaguzi mliliona na pengine mkaona kabisa kuna haja ya kufanya mabadiliko ili kila mtu apate haki yake?
Hakuna, kwa sababu katiba ya Chama cha Mapinduzi imekamilika. Hakuna ambacho kinachoshauri kwamba watu wafanye fujo. Ni mtu tu kwamba kichwa chake anatumia na fikra zake kwamba hapa na anaona kama vile anadhulumiwa, ndo anafikia hatua ya kufanya fujo. Lakini kwa upande wa kata ya Kariakoo, na imani viongozi wangu wa kata ya Kariakoo walijikamilisha vizuri, wakapanga jambo la uchaguzi. Hasa hasa mwenyekiti wetu Tini amelisimamia jambo hili kubwa na kwa haki, hakumdhulumu mtu wala hakumbeza mtu.
Na kwenye mchakato wa kusaini matokeo yale kuna hamna napo changamoto yote?
Hakuna machangamoto yote, watu wote wamekubali matokeo.
Kilichobaki ni kamati kama ambavyo umesema mkoa.
Ni ngazi za juu sasa, kuanzia kata, wilaya na mkoa, ambapo mkoa itatuletea mgombea yule anaoona wao anafaa.
Sawa, na neno lako la mwisho sasa kwa hao ambao wamepata nafasi, kwa maana kwamba nafasi ya kwanza, ya pili na ya tatu, neno lako ni lipi kwa hao?
Wao sasa tushirikiane kwa pamoja kuipeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi ili tuvuke hapa kwenye uchaguzi mkuu.
Na kwa upande wenu nyinyi kama kata ya Kaskazini Kariakoo, ni tawi la Kaskazini Kariakoo, sawa. Kwa upande wenu nyinyi tawi la Kaskazini Kariakoo, tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Wanachama wenu kama wanachama na viongozi wa Chama cha Mapinduzi mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba tawi hili la Kaskazini Kariakoo linaendelea kuwa katika mikono ya Chama cha Mapinduzi na sio upinzani?
Sisi tumejipanga na imani tutashinda, wala hatuna maneno ya kupepesa. Tutashinda kwa kishindo kabisa.
Basi mimi nikushukuru kwa muda wako.
Asante sana, nashukuru.
Mimi naitwa Loema Joseph, ni kaimu katibu wa tawi la Kariakoo Kaskazini. Mchakato kwa upande wa Kariakoo umeenda vizuri sana, na hususan kama tunavyofahamu Manara anatokea kwenye tawi la Kariakoo Kaskazini ambalo nyinyi ndio mko hapa. Kama unavyoona hali ya Kaskazini iko shwari, uchaguzi umeenda sawa, kila mwananchi anayetokea kata ya Kariakoo amepata haki yake, tumepiga kura. Tunaendelea kusubiri ngazi za juu za uteuzi Zitakapofanya maamuzi yake. Asante.
Mtazamaji wa Manara TV, nilipiga kambi katika ofisi za tawi la Kariakoo Kaskazini lilopo hapa Kariakoo. Kubwa zaidi ni kuzungumza na viongozi ambao walikuwa ni miongoni mwa watu ambao wamesimamia uchaguzi wa kura za maoni za wajumbe ambazo zimefanyika kwa siku ya leo, na kama ambavyo ametoka kuzungumza hapo mjumbe ni kwamba Haji Sunday Manara ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa Manara TV ameibuka kidedea kwa kupata kura 139 akifuatiwa na Daudi Simba ambaye yeye amepata kura 85. Na kinachosubiriwa kama ambavyo amesema mjumbe hapa ni mchakato, kwa maana kwamba majina ya wale wote ambao wamechaguliwa, haijalishi umeshinda au umeshindwa, majina yanapelekwa kwenye kamati, yanaenda kujadiliwa. Baada ya hapo anatakiwa apatikane mgombea mmoja ambaye atapeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Safari za uchaguzi ndio tumezianza kama Manara TV kuhakikisha kwamba tutakupa ripoti zote ambazo zitakuwa zinaendelea. Jina langu mimi ni Yusuf Joel, nyuma ya kamera Swize Graphics.